Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumamosi ya tarehe 7 ya mwezi wa 9 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno wa Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema Roho Mtakatifu atauhakikishia ulimwengu. Roho Mtakatifu atauhakikishia ulimwengu. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura 16 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Wao. Mchungaji anaanza kwa kusema, Bwana Yesu alitoa kauli hiyo hapo juu katika mojawapo ya mikutano ya mwisho aliyoifanya na wanafunzi wake kabla ya kusulubiwa. Wakati wa mafundisho marefu yaliyoanza katika sura ya 13, aliwaambia kwamba alikuwa anaondoka na wanafunzi wake wakastaajabu. Kisha akasema katika Yohana sura 14 mstari wa 16 na 17, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Haleluya. Katika mistari iliyofuata aliwaambia msaidizi ni nani? Yohana 14:26 inasema, lakini huyo msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Wow. Huyu ndiye yule yule aliyekuwa akimrejelea katika sura ya 16 aliposema, naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Haleluya. Alimaanisha nini kwa kauli hii? Mchungaji anaendelea kusema, neno atauhakikisha limetafsiriwa kutoka kwa neno la Kigiriki elegicho ambalo linamaanisha kuhukumu au kushawishi. Hii ni kazi ya Roho Mtakatifu. Pindi Yesu alipohubiri, wengi hawakumwamini, ingawa watu fulani waliamini na kupokea miujiza, watu kwa ujumla hawakuamini. Biblia inasema katika Yohana sura 12 mstari wa 37, walakini ajapokuwa amefanya ishara nyingi namna hiyo mbele yao, hawakumwamini. Hawakushawishiwa. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa hajamiminwa juu ya watu. Lakini Yesu alisema Roho Mtakatifu akija atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anaendelea kusema, leo wanadamu wanaweza kusadikishwa moyoni mwao, kushawishiwa wanapolisikia neno la Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu amemiminwa. Sababu ya kushawishika kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ingawa hujamwona ni kwa sababu Roho Mtakatifu alileta ufunuo huo ndani ya roho yako. Si mtu aliyekusadikisha, bali ni Roho Mtakatifu alifanya hivyo moyoni mwako. Unaamini kwa sababu alikusaidia kuamini. Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema, ndiyo maana unapotoka ili kuvuna nafsi, ni muhimu kufanya hivyo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anayewahukumu watu, anawasadikisha wale wanaokusikiliza na kuwafanya waamini. Utukufu kwa Mungu. Haleluya.
Kuna sala hapa tutanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, asante kwa huduma ya Roho Mtakatifu ulimwenguni kote leo. Watoto wako tunapotangaza Injili kila mahali, wasikilizaji wetu wamesadikishwa na kuongoka. Kuna mavuno mengi ya nafsi katika ufalme leo. Katika jina la Yesu, amina. Wow. Ninaamini umebarikiwa na Rhapsody hii ya uhakika. Kipekee ninakualika umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kuomba sala hii kwa sauti. Sema: Ee Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana. Sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi tutasoma Yohana sura ya 14 mstari wa 16 na 17, Yohana 14 mstari wa 26 na Yohana 16 mstari wa 8. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tafadhali jipatie nakala yako ya Rhapsody ya uhakika katika hard copy. Tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, kwa ajili ya vijana na kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa msaada zaidi, tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Haleluya, umebarikiwa sana.